Pendwa watazamaji na wasikilizaji, nachukua nafasi hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu cha unabii wa kitabu hiki Danieli na Ufunuo. Kipindi hiki kinaandaliwa na studio ya kanisa wa Adventista wa Sabato, Conference kuu ya kaskazini mwa Tanzania, Njiro Hill, Arusha. Karibuni. Leo Mungu ametubariki kuwepo tena, na awali ya yote niwakaribishe kwa ajili ya sala. Baba wa mbinguni, asante kwa neno lako ambalo utanena nasi na utatubariki kwalo. Kwa kumtunza mtazamaji na msikilizaji, utajifunua kama ulivyofanya siku zingine na zaidi, ukitubariki, ukituokoa, heshima na utukufu vikirejea kwako katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Kipindi kilichopita tulikuwa na sehemu ya kwanza ya kanisa la Mungu wakati wa mwisho. Leo nikukaribishe katika sehemu ya pili ya kanisa la Mungu wakati wa mwisho. Tuliangalia ya Ufunuo sura ya 12. Pale kuna ishara ya mwanamke, na mwanamke tukaona ni watu wa jamii ya waaminio, watu wanaomcha Mungu. Hawa wanaitwa wanamcha Mungu kwa sababu ya sifa zilizotajwa. Amesimama juu ya mwezi, amevikwa jua, na katika kichwa chake taji ya nyota 12. Na tuliona hayo yote yanawakilisha nuru ya Mungu mwenyewe, ambayo hata Mungu anapojifunua, Yesu Kristo mwenyewe anatajwa na Ufunuo wa Yohana aliye anayeng'aa kama jua. Naam, huyo mwanamke alikuwa na utungu na anaumwa katika kuzaa. Tukaona ishara nyingine, joka kubwa jekundu, jekundu kwa maana ya nguvu ya mateso, na yeye akataka mmeze mtoto mara tu anapozaliwa, lakini mtoto akanyakuliwa kaenda kwa baba. Tuliona mtoto yule ni Kristo mwenyewe katika kanisa alipokuja ulimwenguni. Lakini joka huyu tuliona ni shetani na ibilisi katika ule mstari wa 9 wa Ufunuo sura ile ya 12. Aliposhindwa kwa mtoto akapambana kwa mwanamke. Tuliona Ufunuo 12 na ule mstari wa 6. Naam, mwanamke akakimbilia nyikani kwa siku 1260 na ule mstari wa 14 kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Nyikani ni dhiki, nyikani ni dhiki, ni mateso, ni udhia. Lakini hata hivyo hakumweza mwanamke ambaye ni kanisa takatifu, kanisa adilifu, bikira safi, binti Sayuni, Yerusalemu mpya, bibi arusi, bikira safi. Alipoona hawezi, mstari wa 17 wa Ufunuo sura ya 12, neno la Mungu linasema, hebu tusome wote kwa pamoja. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Tuliona ya kwamba ikiwa wakati nyakati mbili na nusu wakati sawa na miezi 42 sawa na siku 1260 ama miaka halisi 1260 iliyoanza mwaka wa 538 baada ya Yesu hadi mwaka wa 1798. Alipoona baada ya yale mateso na mauaji ya waaminifu wa Bwana. Vipindi itakavyofuata huko mbele tutakuja kuona ya mambo wazi wazi. Sasa hivi tunaenda tuone, kwa sababu tulikuwa tunaangalia juu ya wakati wa mwisho unaanza lini, na tukaona unaanza 1798 baada ya wakati nyakati mbili na nusu wakati sawa na siku 1260. Mwanamke jangwani aliposhindwa, ndipo mstari wa 17 joka amemkasirikia mwanamke ambaye ni kanisa. Na sasa anafanyaje? Anafanya vita na wazao wake waliosalia. Kwa hivyo hili kanisa takatifu, kanisa aminifu, kanisa la kweli, wakati wa mwisho kuanzia 1798 kuna wazao, kuna wafuasi, kuna watoto wake. Ufunuo 12 na mstari wa 17, Biblia inasema hivi: joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita Juu ya wazao wake waliosalia, loipos, waliosalia baada ya vita yake ya miaka 1260 kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798 walibaki wamesalia. Aha, naendelea kunukuu Biblia. Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Sifa mbili pekee zitakusaidia ujue kanisa la Mungu la kweli lina wafuasi wenye sifa kuu mbili peke yao. Moja, wanashika amri za Mungu. Wanashika amri za Mungu. Hauhitaji kufuatilia ujue, hata kama dhehebu unaloingia kwa sasa la Kikristo, dini ulio nayo iwe ni ya Kihindu, iwe ni ya Kibudha, iwe ni Kishinto, iwe ni Confucianism, iwe ni ya Kiislamu, iwe ni ya dini yoyote ulio nayo, madhehebu yoyote ulio nayo, huhitaji kuhangaika. Ufunuo ametueleza, tumia funguo mbili pekee. Moja, wanazishika amri za Mungu. Kwa nini shetani anapambana na watu hawa? Why? Kwa nini? Ni vizuri ujue juu ya jambo hili. Kwa nini amri kumi za Mungu? Katika Ezekieli sura ya 28 mstari wa 13 hadi 18 anatajwa shetani katika kivuli cha mfalme wa Tiro. Lakini anamwelezaje? Anasema aliumbwa akiwa mkamilifu na akiitwa kerubi afunikae, mwenye kutia mafuta, asiye na dhambi, akaharibu hekima yake kwa sababu ya uzuri wake. Yaani alijiona bora kuliko wengine. Kwa lugha nyingine, kiburi cha uzuri wa uumbaji aliopewa kikaingia, na kilipoingia anaitwa kerubi, mwenye kufunika. Anafunika nini? Huyu kerubi alikuwa anafunika nini? Lugha hii yote utaiona katika kitabu kile cha Kutoka 25 mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Weka kerubi moja mwisho mmoja na kerubi la pili mwisho huku wa pili. Fanya hayo makerubi ya kitu kimoja na kiti cha rehema, mwisho huku na mwisho huku. Na hao makerubi yatainua mabawa yao juu na kukifunika kicho kiti cha rehema kwa mbawa yao, na nyuso zao zitaelekeana hili na hili. Nyuso za huyu makerubi zitaelekea kiti cha rehema. Weka kiti cha rehema juu ya hilo sanduku, kisha utie huo ushuhuda nitakaokupa ndani ya sanduku. Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema, katikati ya hayo makerubi mawili yaliyo juu ya sanduku la ushuhuda, katika mambo yote nitakayokuagiza kwa ajili ya wana wa Israeli. Pale ndipo unaona neno kerubi. Lakini pia utaliona wakati Adamu na Hawa wanatolewa katika ile bustani ya Edeni, kerubi alilinda. Lakini hapa namtaja Ezekieli ya kwamba kerubi mwenye kutia mafuta afunikae. Na ili ujue alikuwa anafunika nini, Biblia inatueleza wakati Mungu anasema mnifanyie patakatifu nipate kukaa kati yenu, katika ile Kutoka sura ya 25 mstari wa 8 na mstari wa 9, hema ambayo ilijengwa ikiwa inahamishwa, baadaye ikajengwa hekalu wakati wa Sulemani. Alimwambia tengeneza sanduku, halafu weka ushuhuda atakao kupatia ndani, ikiwa na maana ya kwamba Mungu alimpa maelekezo. Ushuhuda ni upi? Ni zile mbao mbili za mawe. Huko baadaye tutakuja kuangalia. Akaambiwa aweke ndani ya sanduku la ushuhuda, na juu ya sanduku weka kiti cha rehema, kisha weka makerubi wawili, mmoja upande huu, mmoja upande huu, wakifunike. Lugha ya Ezekieli, kerubi afunikae. Ukiangalia maana yake, alikuwa ni miongoni mwa malaika wa karibu sana wa mbinguni waliokuwa mbele za uso wa Bwana wakihifadhi ushuhuda, wakihifadhi kweli. Tunakwenda kuangalia uweze kuelewa nini maana ya lugha hiyo. Weka ushuhuda ndani, weka kerubi wafunike. Huyu mwenye kutia mafuta afunikae.
Katika Isaya sura ya 14 na ule mstari wa 12 hadi 16, akatamani kufanana na Mungu. Na Biblia inaeleza vizuri ya kwamba akasema hivi, nitainua kiti changu kupita. Halafu akasema nitafanana naye aliye juu. Ezekiel anasema aliinuka kwa sababu ya kiburi chake, akaharibu mwangaza wake. Isaya anasema alitamani kufanana na Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza, kufanana na Mungu kwani ni jambo baya? Si baya, lakini yeye alihitaji kufanana na Mungu katika heshima, katika mamlaka, katika cheo. Kwa lugha nyingine, alitamani sifa za umilele za Mungu ziwe zake. Kwa lugha nyingine, anataka kuleta mapinduzi. Ndiposa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 hadi mstari wa 9 anasema kulikuwa na vita juu mbinguni na akashindwa joka kwa sababu alitamani kufanana na Mungu. Na hii ndicho ambacho unahitaji kujua. Hata alipokuja katika bustani ya Eden, lugha yake ni ile ile, hajasahau. Alimwambia mwanamke, eti Bwana Mungu amesema msile matunda yote ya bustanini. Hiyo ni Mwanzo sura ile ya 3, kisa hiki unakipata Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Lakini ule mstari wa 4 na wa 5 mwanamke akamweleza ya kwamba hatupaswi kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mengine sawa. Akasema ule mstari wa 4 na mstari wa 5, na hapa nanukuu: nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa kuwa Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Naomba usikize vizuri. Mungu alisema mkila mtakufa, neno lake. Shetani akasema mtakataa neno la Bwana, na kwa kukataa neno la Bwana mtafanana naye. Na unajua ndio ajenda yake tangu akiwa mbinguni, nitafanana naye. Na anapokuja kwa mwanamke hamwambii ya kwamba tufanye maovu. Ibilisi ni wajabu sana, anatumia ajenda inayoonekana nzuri, inayovutia. Ni kama vile anakunyanyua sehemu iliyo duni kukupeleka sehemu rafiki, sehemu inayopendeza. Kwa hiyo akamwambia, ninataka nikupatie siri ya wewe ufanane na Mungu. Ehe, ni ya kufanyaje? Acha sheria zake. Ukiziacha sheria zake zipi? Usile matunda ya ujuzi wa mti wa mema na mabaya. Ukiacha hiyo sheria ikanyage. Ukiikanyaga kwa kula utafanana naye. Na anachosema ni hivi, unaweza kuwa mtakatifu, kuwa mkamilifu, ukafanana na Mungu alivyo mkamilifu kwa kukataa sheria yake. Ndiposa ujue historia ya amri 10 za Mungu, vita hii haijaanzia hapa. Juu mbinguni kerubi mwenye kufunika alipokoma kuhifadhi ushuhuda huo, akakoma kuhifadhi neno la Mungu. Alipokuja hapa duniani ni ajenda ile ile. Na leo kwa maelfu ya maelfu ya wakazi wa dunia wanahubiriwa na shetani kwamba tunaweza kuwa watakatifu bila sheria ya Mungu wako, lakini usiwe wewe, kwa sababu shetani ana vita na uzao wa mwanamke, kanisa la Mungu la wakati wa mwisho, kuanzia mwaka 1798 hadi kuja kwa Yesu mara ya pili. Wale wanaojulikana kama maadui wa shetani, sio waimba pambio, sio waimba nyimbo, sio wanaosoma mafungu, sio wanaofanya vile, sio wanaohubiri, sio wanaofundisha, sio wanaojiita Wakristo kwa madhehebu na dini zote, wazi shikao amri za Mungu. Ikiwa kiongozi wako anakuambia hakuna haja ya amri za Mungu, kimbia haraka. Kimbia haraka, kwa sababu adui wa shetani, kwa lugha nyingine rafiki wa Yesu, anatunza amri za Mungu. Biblia haisemi wanaozijua. Biblia inasema wazishikao. Wazishikao. Na hapo ndio maana Danieli sura ya 7 mstari wa 25, malaika huyu huyu Gabrieli alimuonesha Danieli akaona pembe ndogo. Katika ule mstari wa 25 Biblia inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake Kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Sikiliza ndio uone mfanano wa nguvu ya joka katika Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 14, wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Ndiyo nguvu hiyo hiyo ya pembe ndogo ya Danieli sura ya 7 mstari wa 25, yenye macho na yenye mdomo unaonena makufuru. Bahati mbaya ile pembe haina masikio, lakini inanena kinyume aliye juu. Ndiyo kazi ya joka, ananena kinyume aliye juu. Hamtakufa. Wewe vunja amri za Mungu, halafu ndipo ufanane na Mungu. Ukiona mhubiri yeyote anayewaambia watu hatuhitaji amri 10 za Mungu, neema ya Yesu yatosha, nikwambie hivi ya kwamba hapa Yohana anaonyeshwa ujumbe huu katika miaka ya 80 na kitu, mfano Diocletian akiwa ndio anatawala Rumi, na Yesu amekufa akafufuka akapaa kwenda mbinguni mwaka wa 31. Wale wanaojaribu kudanganya watu ya kwamba Yesu alipokufa msalabani sheria zilikoma, wanatapeli. Shetani ananena kinyume chake aliye juu. Ingelikuwa ni hivyo, Mungu asingelileta ujumbe kwa Yohana akiwa kisiwa cha Patmo. Wazi shikao amri za Mungu, wao ni maadui wanaopambana na joka. Sasa hebu sikiliza kidogo. Historia ya kanisa inadhihirisha kuwa badiliko la sheria lilihusu amri ya Sabato, kwa sababu ile pembe ndogo katika ile Danieli sura 7 mstari wa 25 anasema ataazimu kubadili majira na sheria. Hata wewe ni mfano leo, tukae tu tufikirie. Biblia, Yesu alipokuwa na Mungu anaumba ulimwengu, aliita siku inaanza jioni na inaisha jioni. Ndio maana utaona ile sura ya kwanza ya Mwanzo ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Ibilisi ili achakachue ameleta badiliko la majira. Yeye asemi jioni hata jioni, anasema saa 6 usiku mpaka saa 6 usiku. Na ndio maana wale wanaoshabikia mwaka mpya na mambo mapya wanaangalia kwenye runinga, televisheni, wanapokuwa mwezi wa 12 tarehe 31, ikifika saa 6 usiku na sekunde, madebe, mapipa, zomari, kila aina ya vinubi, mwaka mpya na mambo mapya. Hawajui ya kwamba siku imeshaingia tangu jua limezama. Pembe ndogo iliazimu kubadili majira, majira akabadili. Jambo la pili na sheria. Sasa sikiliza kidogo. Sikiliza kidogo. Mwandishi mmoja anaitwa Stephen Keenan ameandika kitabu chake kinaitwa A Doctrinal Catechism, kitabu cha tatu. A Doctrinal Catechism, kitabu cha tatu. Anaandika katika ukurasa wa 174, anasema hivi: historia ya kanisa, anasema badiliko lililobadilishwa na mamlaka ya pembe ndogo ilikuwa ni sheria iliyohusu amri ya Sabato. Hata pia ukisoma kitabu kina na mtu mmoja anaitwa Peter Geman ambaye ameandika kitabu chake kinaitwa The Converts Catechism of Catholic Doctrine cha mwaka 1957, kati ambacho amekiandika, ana ukurasa wa 50 anakubaliana na badiliko la amri ya Sabato. Kwa hivyo ataazimu kubadili majira na sheria. Danieli 7 mstari wa 25, sio sheria zote, ni amri ya Sabato. Ngoja kidogo. Sasa sikiliza. Kwa kuwa amri za Mungu ni sifa inayolitambulisha kanisa la Mungu wakati wa mwisho, tunaweza kuwa na hakika kwamba kitakachowatenga waaminifu wa Kristo kutoka kwa jumuiya ya wanadamu wasio waaminifu ni utunzaji wa amri ya 4 ambayo unaisoma Kumbukumbu ya uumbaji wa Mungu katika ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 hadi mstari wa 4, mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Na akati anahubiri kwa Waisraeli kutoka nchi ya utumwa katika chini ya mlima wa Horebu, kutoka sura ya 20 mstari wa 8 hadi 11, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hicho ndicho kilichobadilishwa na pembe ndogo, Danieli 7 mstari wa 25. Na hapa wakati wa mwisho bado kuna waliosalia waaminifu wa kanisa la kweli wanaozishika amri za Mungu.
Kwa nini tunasema maneno haya yote kiasi hiki? Tunasema maneno haya yote kwa sababu Ufunuo 13 mstari wa 12 hadi 15 ni kazi za utendaji wa yule mnyama aliyetoka nchi kavu, na anatumia mamlaka ya mnyama yule wa kwanza aliyetoka baharini, na kazi yake ni moja tu, moja tu. Sikiliza, anafanya ishara ili awakoseshe wakao juu ya nchi kwa kuzifanya zile ishara alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Na sikiliza anavyosema, sikiliza anavyosema. Sikiliza mstari ule wa 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Mnyama huyu tutakuja kuona huko baadaye, tulishamuona wakati uliopita, lakini ana sanamu yake. Kazi ya huyu mnyama mwenye pembe mbili mfano mwanakondoo, anena kama joka, ni kuhakikisha watu wanamsujudu mnyama. Na sasa hebu sikiliza kidogo katika Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 9, mstari wa 10 na 12, kuna ole mtu yeyote atakayemsujudia huyo mnyama. Nasikiliza mafungu yanayomalizia mstari wa 12, anasema hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa hivyo ndio sifa ya utakatifu, wanaoshika amri za Mungu, kwa sababu joka anapambana na washikao amri za Mungu. Ndio maana Mhubiri 12, 13 na 14 anasema hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa, mche Bwana Mungu wako na uzishike amri zako, maana hiyo ndiyo jumla ya maneno yote. Na hiyo ndio maana Mathayo 19 mstari wa 16 hadi 19, Yesu alimjibu yule kijana tajiri akasema, ukitaka kuingia ufalme wa mbinguni, je, wazijua amri? Na akazitaja akasema, usiue, usizini, usiibe, ushuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiki ndicho kisa Paulo akiandika kwa Warumi sura ya 13 mstari wa 9 na nukuu, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, ikiwapo amri nyingine yoyote inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Na ndiyo maana Yohana, waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 2 hadi mstari wa 3 anasema huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Hiyo ni sifa ya kwanza. Moja, wazishikao amri za Mungu. Sifa ya pili, Ufunuo unasema katika mstari wa 17, Ufunuo 12:17, na ana ushuhuda wa Yesu. Sasa ushuhuda wa Yesu ni nini? Ushuhuda wa Yesu umeandikwa mara sita katika kitabu cha Ufunuo. Mara sita. Mara moja umeandikwa katika mwanzo wa kitabu cha Ufunuo, katika mstari ule wa pili, aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Hiyo ni Ufunuo 1 mstari wa 2. Na akarudia mstari wa 9, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme wa subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo mwanzoni mwa kitabu cha Ufunuo ushuhuda wa Yesu, mstari wa 2, mstari wa 9. Hata Yohana anakuwa kwenye mateso kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu. Lakini ushuhuda wa Yesu pia ukaandikwa katikati ya kitabu cha Ufunuo. Hii ni Ufunuo sura ya 12 na mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo mwanzoni ushuhuda wa Yesu, katikati ya kitabu cha Ufunuo ushuhuda wa Yesu, na mwishoni wa kitabu cha Ufunuo mara kadhaa imeandikwa. Moja ni Ufunuo 19 mstari wa 10, na nukuu, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie, akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 9, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, na wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Kwa hiyo ushuhuda wa Yesu, ukiangalia mafungu hayo katika mkutano wa Ufunuo wa Yohana sura hiyo ya kwanza, sura ya 12, sura ya 19, sura ya 20, ukiona ufunuo ushuhuda wa Yesu ni nini? Ameelezea ni jumla ya mafunuo yaliyotolewa na Mungu na kushuhudiwa na Yesu Kristo. Kwa hivyo ni jumla ya neno la Bwana, jumla ya neno lake pekee. Na hicho ndicho ambacho unahitaji kujua wewe pamoja na mimi, kwamba Kristo anayo neno lake. Na ndio hapo akasema katika Yohana 8 mstari wa 18, mimi ndimi nayejishuhudia mwenyewe na Baba aliyenipeleka ananishuhudia. Kwa hiyo Yesu alikuja kushuhudia Baba yake na kujishuhudia yeye ndiye. Katika Wakorinto ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 6, Paulo anawaandikia Wakorinto kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu. Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 8, basi usionee haya ushuhuda wa Bwana wetu. Ushuhuda huu umevuviwa na Roho Mtakatifu. Huu ndio neno la Bwana. Kwa hiyo mwanamke wa kanisa ambaye ni kanisa, Ufunuo sura ya 12 ni kanisa la kweli, watu waaminifu ambao Mungu atawatunza, watasimama wakati wa mwisho, wanaitwa waliosalia baada ya vurugu, baada ya mateso, baada ya mauaji ya mwaka 1260 ambayo ni miaka 1260 kuanzia mwaka 538 mpaka mwaka 1798. Mungu bado ana wafuasi wake, waaminifu wake, wanaoshika amri za Mungu na wana ufunuo yote ya neno la Mungu. Kwa lugha nyingine, Biblia yote, mafundisho yote, kama ni ubatizo wa maji mengi, kama ni sabato ya siku ya saba ya juma, sio Ijumaa wala sio siku ya kwanza ya juma. Hata hivi karibuni watu wamesherehekea, ingawa ndani ya challenge ya corona. Ipi wamesherehekea? Yesu amefuka Jumapili ya Pasaka. Tafsiri yake ni nini? Yesu amefufuka. Ijumaa ilikuwa ni siku aliyouawa, akaangikwa msalabani, akafa msalabani. Sabato akapumzika. Joka ana vita na wanaotunza amri za Mungu, ishara ya uwezo na uumbaji wa Mungu na ukombozi. Lakini ushuhuda, mafundisho yote juu ya vyakula, Biblia inasema nini? Juu ya waombezi, nani anatuombea? Sio mtu yeyote yule, tunaombewa na Yesu Kristo peke yake, sio mtakatifu yeyote yule. La, yeye ameeleza ndani ya Biblia takatifu. Mtu mmoja anaitwa Voltaire, huyu mwanafalsafa wa Ufaransa. Mwanafalsafa wa Ufaransa alisema kuwa Biblia itafutika katika miaka miwili ijayo. Kinyume chake, mwaka 1836, miaka 53 baada ya kifo chake, ambao mwaka wa 836, nyumba yake ilikuwa kiwanda cha uchapishaji wa Biblia. Hii Biblia ni kitu cha ajabu sana. Ikabaki kuwa kiwanda cha uchapishaji cha Biblia. Hiki ndicho maandiko yanayotuelezea. Wakazi wa sayari hii wanaendelea kudhihirisha uhusika wao katika pambano kuu kati ya Mungu na Shetani. Mambo mawili yatakufanya kuwa adui wa Shetani: amri za Mungu na kweli ya neno lake, ushuhuda wa Yesu. Hao ni maadui wa Shetani. Tunafurahi kuwa rafiki wa Kristo na kuwa adui wa Shetani, kwa sababu watamshinda kwa neno na kwa ushuhuda. Hawakupenda maisha yao hata kufa. Mungu ana kanisa wakati wa mwisho. Dhihirisha uhusika wako, upande upi unasimama, si tu kwa kusema Yesu ameniokoa, lakini kwa kushika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Joka amesimama kwenye mchanga wa bahari, anapigana na kanisa hili, lakini litashinda. Mungu akujalie kuwa sehemu ya jamii ya waaminifu kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu, asante, jitukuze tena kwa kutufanya kuwa maadui wa joka, washikao amri za Mungu, wana ushuhuda wa Yesu. Bariki mtazamaji na msikilizaji anapodhihirisha upande katika vita hii kabla mlango wa rehema hujafungwa, hata wakati mwingine, katika jina la Yesu, amina.